Wanachambua kwa kukiri kwamba tumemchukua mchezaji mkubwa. Hii ni muhimu sana. Kabla hawajakwenda kwenye ajenda ya pili jinsi walivyomtambulisha, wamekiri kwamba Yanga tumefanya usajili mkubwa. That's number one. Number two, kwa nini mmemtambulisha na picha ambayo hana jezi yenu? Hapa sasa nataka niwape shule. Na hii wengine mmeona mnafahamu. Ambao hamfahamu mtanufaika na muende mkawape habari watu wengine haya mambo yanavyofanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa. Achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana, walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani. Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyie wote ni mashahidi hapa. Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua hapa. Wote mnajua hapa. Picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani, bwana sasa sikiliza, wewe nani? Toni Kroos. Msafiri na jezi yetu kutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake. Nataka ni drop swali kwenu alafu liwafikirishe. Na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sasa hizi wote mnazungumza kuhusu picha za Chama akiwa na jezi mpya ya Yanga, si ndio? Hivi hamuoni kwamba hiyo kwetu sisi ni biashara? Nyinyi hamuoni kwamba sisi tulitengeneza jambo ambalo tunalihype, tunalitengenezea trendi, mtiririko wake uende, alafu tukija kuzindua jezi yetu ikawa na jezi ya Chama? Hamuoni ni business? Haya mambo hayahitaji mtu uwe na dii ngapi? Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu, yaani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndo tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali sisi tu introduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi, na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema, nimewapa mfano wa Kylian Mbappe, basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester. Haya mambo ni business ndugu zanguni, ni biashara. Yaani kuna namna unachekecha jambo lako, unalipanga, unasema nalianzia hapa, nitalimalizia hapa. Alafu sisi sasa kwa Chama, lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayoisubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani au BAKWATA, mume au mke akisaini kwa peni, bana mimi tena huyu bana hivi, unajue kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama. Na hii ni elimu kidogo niwape jinsi ya kutamka hili jina. Kwa misimu yote alokaa Tanzania mlikuwa mnakosea mno kutamka jina lake. Mnamtamka tu ovyo ovyo, Chama Chama Chama, sio Chama. Ni Clatous Chota Chama. Hizo ni muhimu sana kwenye jina la Chama. Clatous Chota Chama. Very very important. Huyu Chama ni Clatous Chota Chama. Zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena Mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, akamwambia engineer, ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam. Kwa hiyo nimwafungulia kidogo hii kodi ili mkae mkijua, mkiwa mnachambua hilo tukio, mnachambua biashara yetu, na tunawashukuru.